Utoe bone marrow ya mwisho kwa kijana
Oh my God.
Eh.
tumpelekee, akikula hiyo maneno kwisha. Kwa nini mna text hapo ukimwambia ati lakini mam, naogopa mtoto wangu kuniacha, ni baba yake nataka aende, sio mtoto.
Ah.
Mama yako anakuambia kamaliza, alisema utoe bone marrow ya mwisho kwa kijana tumpelekee, akikula hiyo maneno kwisha. Wewe unajibu. Mzee achana na yeye. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the bangers to 2,000 likes and of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Dominic na mke wake Janet. Na mzee, unaniambia wewe na Janet mumekuwa kwa hii ndoa yenyu for 2 years now, na mambo yenyu imekuwa vizuri, ingawa mumekuwa mkijaribu kupata watoto hapa, lakini unasema wewe saizi you are shooting blanks, yani hauna sperms.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Na shida ambayo inatokana na wewe kutokuwa na sperms ni kwa sababu ya marriage yako ya kwanza.
Ni kweli.
Kwa sababu unaniambia wewe kitambo before upatane na Janet ulikuwa umeoa Madam Violet hapa, mkakaa pamoja for 22 years, mkapata watoto watatu na akakuacha.
Ni kweli. Yeah. Kweli.
Mmekuwa separated 3 years now.
Yeah.
Yeye alitoka akaenda kwao kwa sababu ya tamaa ya familia yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Walikuwa wanataka kumuenda aolewe na mwanaume mwingine, na ilhali wewe ulikuwa ushatoa mahari kwao.
Ni kweli.
Wakati uligundua hiyo, ukaamua kuenda kujua shida iko wapi.
Kweli.
Ukaambiwa toka, ukafukuzwa, ukaambiwa hiyo shilingi yako mbili tutakurudishia, msichana wetu ataolewa na mtu ambaye ako na pesa, tajiri kukuliko.
Tajiri. Ni kweli.
Sasa wewe ukaamua utoke uende ufanye mambo zako na ukingoja wakuletea mahari yako, lakini hawakukuletea kwa sababu msichana hakuolewa vile walikuwa wanatarajia.
Kweli. Hawakujali. Ni kweli.
Si ni kweli?
Kabisa.
Mzee ambaye alikuwa muoe alifirisika.
Hapo. Haraka sana.
So sasa wewe umekuja hapa kwa sababu hautaki huyu mama arudi kwako, unataka warudishe mahari yako, na wamekataa kurudisha mahari, na hiyo mahari imekufunga wewe na ikamfunga yeye kwa familia yake, because wewe unaniambia kwa sababu the reason why wewe una shoot blanks, the reason kwa nini mtoto wenyu ni mgonjwa, the reason kwa nini watu kwao wanakufa ni kwa sababu hawajarudisha hiyo mali ambayo sasa ni haramu wao kukaa nayo, si ndio?
Kweli. Ne. Ni kweli. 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 Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Na wewe una support mume wako.
Mimi namsupport.
Yes.
Mbona nisikose kumsupport Wanjiku? Nimekaa kwa hii ndoa sasa hii ni mwaka wa pili.
Kweli.
Eh? Na tangu huyu mwanamke aende, huyu bibi wake wa kwanza. Hiyo hata hapo nyuma ile wakati tulikuwa marafiki, nilikuwa nishaambiwa story zote. Story za huyu mama mwenye alikuwa ameenda wa kwanza. Eh? Na ninajua na saa hii nimefungwa, siwezi pata mtoto. Siwezi pata mtoto kwa sababu ya hii mambo tu ya mahari. Hiyo ni number 1. Eh? Number 2, pia watu wa kwetu wanataka ni siwezi, wananiambia pressure inatoka kwetu.
Okay.
Siwezi kuwa ninakaa naishi na mwanaume hii miaka yote mbili, nikiishi na mwanaume hajakuja kwetu, hajaleta mahari, sipati mtoto.
Napati mtoto.
Sasa unajua pressure iko kwangu na yote ni juu ya huyu mwanamke.
Na hii miaka imefika hii, unataka kusema huna mtoto?
Okay.
Mimi niko na watoto, sijakataa.
Uko na watoto?
Sijakataa, mimi niko na watoto. Hatujaoana watu wadogo, sisi ni watu wazima.
Na mbona ukatoka kwa bwana yako ukakuja kwa bwana yangu?
Mimi sikutoka kwa bwana vile wewe umetoka kwa bwana.
Mimi sikutoka kwa bwana.
Sikutoka, wewe ulitoka.
Nilienda kutembea na nikapata mama ni mgonjwa.
Ulienda kutembea miaka 3.
Ikabidi nimsaidie ndio nirudi. Harakati ya hiyo wakati ndio bwanangu akakuoa.
Unaenda kutembea miaka 3. Hata mimi pia ile wakati nilikuwa nimeolewa, singeweza enda kwetu hata miaka 2.
So you had another relationship.
I was in another marriage.
Mulikuwa na watoto wangapi?
Tulikuwa na watoto wawili.
Okay. So where are the kids now?
My kids wako kwetu.
Oh.
Wako na mama yake, wako na
Yes.
Okay.
mama yake.
Niko nao lakini wako kwetu.
Na mbona ukawacha bwana
Sikuacha bwana. Tuliona hatuwezi ishi na tuka agree, tulikaa chini tukaelewana.
ukakuja kwa bwanangu? Na hiyo miaka yote ukawacha bwana ukakuja kwa bwanangu na watoto ukapeleka wapi?
Sikuacha bwana, hata yeye mwenyewe anajua nilikuwa kwa ndoa ingine na tulielewana ya yule na tukawachana kwa uzuri.
Na mimi kwa huyu nishachunguza.
Yes.
Okay.
Nikakuta Hawana kimila kama
Hakuna ile, hakuna.
Mm.
hii ya hapa kwetu.
Okay.
Kwa hivyo hawa watoto nikioa yeye tutaendea na watakuwa part ya
Yes. Yes.
Okay.
watoto wangu.
Oh.
Na pia wa hapa nataka pia mimi pia nataka kuzaa wa hii ndoa.
Okay.
Nataka tuongeze mtoto mmoja.
Sasa ile
Na sasa hatuwezi.
Amweze kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya hiyo mambo ya mahari, rudisha mahari.
Mahali hiyo tulipewa, lakini iliisha. Kwa hivyo mimi huyu mzee kama anataka amani anirudishe na nikae kwa ndoa yangu na maisha iendelee na mtoto apone.
Okay.
Hiyo ndio suluhisho yenye iko saa hii.
Mm.
Lakini wewe urudi kwa bwana wako na watoto wako.
Bwana yupi? Wewe ndio inafaa uende kwa yule bwana mwenye ulikuwa umeenda kutafutiwa.
Mwenye uliwacha.
Mimi sina bwana. Hata Dominic mwenyewe, Dominic, wewe umeshapiga umefanya investigation. The same way Dominic alifanya investigation kunihusu, ndio the same way alifanya investigation kuhusu huyu mwanamke.
nimefanya yote, kila kitu iko sawa.
The same way, na akakuja akapata huyu anaundiwa marriage nyingine huko.
Yaani nikapata,
Mimi umewahi pata? Dominic, mimi unajua mimi pia nitaruka na wewe saa hii.
sijaipata, mimi niko sawa. Mimi sijaipata, iko sawa.
Because you know ni kama mimi nimebaki katikati. Huyu ananiambia nirudi kwetu.
Na siwezi kaa bila wife.
Dominic naye anataka nikae naye. Sasa mimi nimebaki mimi mwenyewe kwetu,
Wewe ndio unaharibu ndoa.
Siwezi kaa bila wife.
mimi siharibu ndoa. Mimi mwenyewe kwetu naletewa pressure.
Wewe ndio unaharibu. Mbona ukatoka kwa bwana wako ukakuja kwa bwana wangu?
Mimi sijatoka kwa bwana, ile ilishaisha hivyo.
Na wacha nikwambie, matunda ya ndoa ni watoto.
Na mimi ijaisha. Mimi lazima.
Yes.
Na niko na wife hapa.
Yes. Yes.
Sasa huyu ametufunga, hatuwezi pata watoto.
Na
Hiyo ni shida kubwa sana. Kwa hivyo heri tu warudishe ile kitu watarudisha, watufungulie maisha yetu. Nione huyu wife wangu nimepata, tuko na watoto wengine.
Wanjiku.
Wao watu waache kumcheka. Hii ni town yote, maneno ni kuhusu mimi. Maneno yote ukienda nje, hata sungura wanajua hii maneno ya Dominic.
Kuhusu huyu mwanamke vile kwao iko cast, watu wanakufa kwao, inajulikana hadi mpaka vile mtoto ni mgonjwa.
Kila hata kunguni wanajua.
Inasemekana village mzima, hata nashindwa vile anasema anataka kurudi.
ndio hiyo watoto.
Anataka kurudi wapi?
Mm.
Utaishi aje?
Narudi kwa mzee wangu, mimi narudi kwa mzee wangu na tuishi na
Hata huna aibu. Wewe umejua vile kwa village
Iwezekani.
watoto.
vile maneno kwa mtaa vile maneno inasema.
Hakuna mahali yenye tunarudisha. Mahali ililetwa na watu wakakula na ikaisha. Chenye kiko wewe unirudishe na maisha iendelee na tuishi na amani.
Yule mwanaume mwenye ni kama alifanya alisaidika.
Mama Mutua.
Yule mwanamke mwenye alikuwa amuoe alisaidika.
Mama Mutua anaelewa vizuri sana. Mama Mutua anaelewa vizuri sana ile kitu inaendelea kwa hii mboma. Kwa hivyo hafai kuwa anakana, inafaa arudi aite watu wa kwao, wakae chini, waone vile watarudisha hii mali.
Okay. Mm. Uh-huh. Okay.
Hata yeye apone, hata
Mm.
Mahali hakuna, mahali
watoto, mtoto apone.
Okay.
ilikuliwa ni ikaisha.
Na hata mimi nipone.
Mm.
Hakuna
Lakini ni sawa ilikuliwa ikaisha, lakini ni ukweli hiyo mahari ndio inafanya watu wakufe.
ni kweli.
Mm. Ni ukweli hiyo mahari ndio inafanya mzee kuwa mgonjwa.
Lakini mahali
Nikuwe hivi ni hiyo.
lakini sasa hakuna chenye kiko. Yeye atulie, anirudishe, anichukue,
Huyu mwanamke ametoka kwa boma ya uchawi. Huyu mwanamke ametoka kwa boma ya uchawi.
Na
Mm.
anikujie
Wewe unasikia anakubali hizi vitu zote ati ni kweli, ni kweli, ni kweli.
na anataka kurudi.
Huyu mzee ni mgonjwa. Mtoto wako ni mgonjwa.
Mtoto yake, Mutua ni mgonjwa.
mahali
Watu kwenyu watu wamekufa tu ovyo ovyo. Mimi sitakubali kuuawa mimi basi.
Mutua ako karibu kukufa.
Hii mambo yao pia mimi sitakubali because hata kwetu pia imefika to an extent yenye sasa wanasema niende nioleke mahali pengine.
lakini mahali hairudishwi.
Yes. Yeah.
Juu apate
Mahali
Asi nilikwambia, Domisi nilikwambia.
watoto.
Kwetu wamesema
Juu ya wewe apate watoto.
wewe chenye
itabidi.
Okay.
kiko unikujie kwetu, muongee na wazazi, mimi nirudi kwetu kwako na watoto,
Hiyo iwezekani,
Nikurudie.
na ndio upone na mtoto atapona na maisha itaendelea, na
iwezekani.
Utangoja sana.
hakuna mahali, hakuna njia ingine.
Shida ile ilikuwa kwa huyu mwanamke na kimila yetu. Nilieleza kinangaupanga ya kwamba akienda tu aingia kwa nyumba ingine ya mwanaume mwingine, amemblock, amefunga. Kwa hivyo haiwezi rudi nyuma.
Ndio nakwambia
Mm.
Ikienda mbele irudi nyuma. So ile kitu itaweza kuamua sisi ni hii mali.
huyo mwanaume si kwenda kuishi huko,
Mm.
Waende wakae chini, walete ng'ombe ngapi?
huyo mwanaume si kwenda kuishi huko.
Ng'ombe mbili.
Moja kule ichinjwe, tumwange hii ndamu chini.
Yes. Aha.
Hii mambo ya nini ya kuzaa kwangu ikuwe sawa.
Yes.
Niwe naweza kuendelea na kupata watoto.
Ndio
Aha.
Na juu niko na wife.
Na unajua
nakwambia, na
Mm.
Hata yeye angetaka watoto.
iwezekani hapo, na iwezekani
Kwa nini haiwezekani?
Kwa nini iwezekani?
sababu hiyo mali yenye alikuwa ameleta, hiyo
Kwani wewe ni wazimu? Wewe mama ni wazimu wewe.
Mm.
mali yenye ameleta
Kwani wewe mama ni wazimu?
huyo mama
Hii vitu za nini
si wazimu.
anatoka
zinakuwa ni wazimu?
Hiyo mali yenye
kwa boma ya uchawi. Unaona anataka
Zinarudi aje?
ameleta
kukumaliza.
Vitu za kimila zinarudi aje?
Yeye anataka kukumaliza. Ana nini?
Wewe acha hiyo wazimu.
haiwezi rudi.
Watu wote utamaliza wewe.
Wewe kama unataka amani na mtoto apone, itabidi mimi nirudi kwako na mtoto atapona,
Unataka kumaliza watu wote. Aisha, oneni huyu
Wacha
unikujie.
mwanamke.
kulazimisha vitu.
Anane huyu mwanamke.
Wacha kulazimisha vitu.
Sio huyo mwana mjinga kama huyu. Wewe mjinga hivyo kwa nini? Hawa watu wote woni wanakufa ni kwa ajili yako.
Itabidi hakuna mali yenye iko. Mali iliisha, watu waligawana na ikaisha.
Ulienda kwa wenyewe.
Watu wanakufa kwa ajili yenyu.
Kwa ajili yako
Lakini mali hakuna yenye inarudishwa.
Na wewe hauhisi vibaya watu wanakufa kwa sababu yenyu?
Woni mimi
Hadi mtoto wake yeye mwenyewe mtoto wake, mtoto.
Mm.
Hata mimi sasa niko
Ndio
atakufa.
hapa, watoto wangu wako kwetu, lakini naona ni kama nakaa mbali na watoto.
haina. Sasa wewe Hiyo hairudishwi juu hakuna.
Inaniuma sana.
Sasa hebu sasa tulia, utashinda ukituambia hapa kuna
Sasa
Hakuna aje.
suluhisho ni gani?
suluhisho ni
Kuna njia.
Hamwezi tafuta pesa mununue ng'ombe iende ichinjwe
Kuna njia.
hakuna pesa.
ndio hii marriage yenyu.
Hakuna pesa na
Tumwage damu hii maneno ishe.
Hakuna pesa juu huyu mzee tangu akuje tu matanga ya kuka yangu hajawahi rudi.
Na uachane na bibi yangu.
Okay.
Hajawahi rudi.
Nimeenda kwao hii mazizi yote watu watano.
Sasa kitu yenye iko
Yeah.
Wa mwisho alikuwa kuka yake.
Yes.
Nimekuwa kwa hiyo matanga. Tumezika watu wangu nikiwa wao, nikiwa hapo. Hao watu vile nilisema, tunakaa chini. Tunaona shida iko hapa. Hata wazazi wao wanajua shida iko wapi. Sasa huyu mwanamke huyu anataka kuwa mjinga kwa nini?
anasema ati hakuna pesa.
hakuna pesa.
Wewe unataka kuzikwa ukiwa hai wewe.
Wakati wa matanga si huwa mnachanga.
Wewe acha kutuletea wazimu hapa.
Vile huwa mnachanga, vile huwa mnachanga ya matanga, mchange murudishe mahari.
Ni nini mbaya na wewe? Wachana na sisi wewe.
Hakuna, hakuna na hakuna na hakuna.
Eh? Utuachie na uache kunitumia watu kwa nyumba kila wakati.
Watu wa gani?
Anashinda amenitumia watu kwa nyumba ati ndarudi kwangu.
Watu wa gani?
Na ambia huyo mwanamke nitashinda nimerudi.
Watu wa gani? Unatoka lini?
Nitatoka lini nikienda wapi?
Utatoka lini? Nikirudi kwangu na hakuna watu wenye wanatupa.
Nitatoka hakuna penye naenda. Ninakwambia siendi.
Ni utatoka, itabidi utoke kwa sababu
Sitoki. Wewe ndio utatoka kwa sababu hapana, siendi.
Hataenda.
wewe ndio uko na
Niende
Wewe ndio
shida.
wapi?
mwenye, huyu ndio
Wewe
Kwa nini
mwenye
ndio unataka
uzai?
ngoma.
kuua watu.
Kwa nini uzai?
Ni wewe ndio umetufunga.
Kwa nini unawacha
Unataka
Ni wewe ndio
watoto wako?
kutumaliza?
umetufunga.
Hakuna kufunga hapa,
Watoto wangu
Haitawezekana.
utatoka.
nitachukua na nitakuja kukaa nao hapa.
Haitawezekana
Wewe
Toka hapa.
wewe.
Wewe itaenda.
ulienda ukijua ati mahari imeisha.
Kwenda kwao haitawezekana.
Haya, so huyu anatuma watu kwako wakuambia anarudi.
Yes. Ati anarudi kila tena watu tofauti tofauti.
Wapi?
Narudi.
Maninja watu wa nini
Na anaelewa kila kitu, ashafunga yeye.
Kwa nyumba kwa sababu nimeshakwambia hutaki kutoka.
Wewe
Itabidi
Umewahi kuja?
unatuma watu wamtoe zote.
Mbona usikuje? Mbona usikuje we mwenyewe?
atoke kwangu. Mbona
Mbona usikuje wewe mwenyewe kama wewe ni mwanamke?
natuma wao watu wakutoe juu nimeshakwambia hutaki kutoka.
Kama wewe ni mwanamke, mbona watu gani? Watu gani? Watu gani?
Sasa nakutumia watu utoke kwa hiyo ndoa, mimi nirudi kwa ndoa yangu.
Wewe kuja we mwenyewe.
Hakuna ndoa yako iko hapo.
Kama wewe ni mwanamke rudi.
Hakuna ndoa yako iko hapo.
Wacha
Kama wewe ni mwanamke kuja.
Ushamaliza.
iko kuja sasa, dawa yenye iko
Na unajua kimila ya kwetu wewe. Umekuwa ameishi kwetu miaka ngapi? Umeishi kwangu miaka ngapi? Alafu ajui kimila.
22 na siwezi toka.
Anajua.
Na sasa tunaongelelea nini?
Anajua kila kitu.
Si aende saa hii. Hebu wewe enda, enda, enda.
Na siwezi toka, siwezi enda.
Enda kwenu, enda kwenu wewe.
Mimi wewe ndio utaenda, mimi siendi, narudi kwangu.
Enda, enda, hatu uache kutuletea upuzi hapa. Wewe enda huko kwenu.
Siendi, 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 narudi kwangu na ukuje unikujie na unikuje unichukue, nirudi kwangu.
Hapa hakuna familia yako hapa. Hakuna, hakuna. Wewe enda vile ulienda, ukae huko.
Sirudi. Huyu ndiye ataenda.
Mimi
Simama hivi mzee.
Huyu ndiye ataenda.
siendi. Mimi siendi. Siendi.
Kwanza huyu ndio msuluhishi.
Naenda wapi? Naenda wapi?
Huyu ndio kitanzi kikubwa.
Naenda wapi?
Aende,
Mimi naenda wapi?
Wewe rudi kwa, wacha
Naenda wapi?
aende, aende.
Hakuna
kuharibu familia yangu
Kwako.
penye naenda.
wewe.
Kwa nini uliwacha bwanako?
Hakuna penye naenda. Wewe
Kwa nini
Wewe
ndio ulikuja hapa.
uliwacha bwanako?
ndio unafaa uende wewe.
Wewe bwana wangu mgani?
Kwa nini uliwacha bwanako na watoto?
Bwana wangu wewe ndio uliacha wewe.
Wewe ni shetani, enda.
Enda, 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 enda. Toka kwa bwanangu, toka
Ushaiona mwanamke? Ushaiona kama huyu bwana
Ah, mimi si
bwanangu.
amekuja kuni
Huyu ni bwanangu.
bwanako wewe, si bwanako, si
bwana mgani?
Huyu, huyu,
Mgani?
Mom kuja.
bwanako, mimi si bwanako.
Mgani?
huyu ndio bwanangu.
Eh?
Ah, hapana.
Wewe ndio unasumbua.
Hapana. Mimi sisumbui.
Mimi sitaki.
Wewe ndio unasumbua.
Nani?
Wewe ndio utatoka.
Mbona unakuja kunigeukia mimi? Wewe ndio mwenye, wewe ndio ulianza.
Wewe ndio utatoka.
Kama ungetoka kwako, kama haungetoka kwako,
Mbona ulichukua ndoa? Mbona ulichukua bwana yangu?
Eh.
kama ungetoka kwako, uliachia nani?
Wewe ndio ulifanya. Wewe ndio ulifanya.
Hii shida ingekuwa.
Mimi.
Eh?
Na ile miezi 6 bado nimekuja hapa
Mimi.
Hii maafa
Mimi.
kwa ndoa.
Mimi.
yote.
Utaenda.
Ah ah.
Una huruma, una roho ya
Wewe ndio utaenda. Huyu ndiye haona
Ulitoka wewe ndio
mama.
huruma. Huyu ndiye ana.
ulitoa mguu yako ukatoka. Wewe ndio
Wewe ndio una huruma.
Na watu
ulitoka.
Wewe ndio utarudi.
wengi wakakufa.
Wewe ndio ulitoka. Mimi sitoki.
Utarudi.
Ai.
Narudi naenda wapi?
Utarudi kwako.
Okay. So huyu arudi kwa bwana yake akuachie wako.
Aniwachie bwanangu.
Na mimi simtaki.
Yes.
Wewe umtaki.
Ashanisaliti ya kutosha.
Kweli.
Nikamtosha kabisa kabisa.
Kwa sababu
Lakini
Hata na
Alianza na mwaka wa kwanza akiwa kwa hiyo ndoa.
alikuonyesha madharau wakati mlikuwa tu sawa.
madharau.
hii
Kwa
Tulikuwa tunaishi tu mzuri.
ilikuwa ni madharau ya kwanza.
sababu ya pesa.
Tamaa ya pesa ndio
Tamaa ya pesa.
Hiyo tamaa ya pesa imekuja nyuma.
imeua yeye na familia
Yeah.
Hii ya
yao.
Yeah.
madharau, huyu alikuwa anakuja ananipigia makelele, nimempikia chakula mzuri, anakula, ananona, anarudi kuniambia oh, hata hii chakula yako si mzuri.
Wewe wachana na mimi. Hata hajui kupika chakula.
Sasa kwa nini wewe unataka kurudi penye walikuwa unateswa?
Mahali unateswa, mahali unateteshwa, unarudishwa kwa nini?
Mimi nitarudi kwa sababu
Na ulienda na
Ame
nimeona huyu mzee
watoto.
expire, ume expire,
anaangamia.
Ulienda na watoto.
ume expire, ume
Si utosheke
Huyu mama
expire ndio sababu nataka kurudi.
na hao watoto.
hapana.
Ume expire.
Sija expire. Wewe ndio una expire.
Ndio kwa sababu nataka kurudi. Nani ame expire?
Kwa sababu kwa nini uliwacha bwana wako? Kwa nini?
Sijawacha bwana.
Na mbona umekuja kutembelea wangu?
Mimi sikutambui.
Sijawacha, mimi sijawacha.
Mimi.
Sasa tuone kama utazaa huko.
Ona, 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 ona,
Nitazaa.
Uwezi.
ona, sikutambui, natambua my wife.
Uwezi, uwezi, uwezi. Huyu ndiye anaharibu ndoa
Huyu ndio my wife.
Wewe ndio utaenda.
yangu.
Wewe wacha maneno
Huyu ndiye
Wewe ndio
yako. Wewe kwenda.
anaharibu ndoa yangu.
utaenda.
Huyu unaacha kuharibu ndoa za
Wewe ndio utaenda.
Wewe ndio utatoka na utaenda.
wenyewe wewe.
Wewe ndio utaenda.
Usikuje
Kuja hapa.
Wewe,
kutuharibia amani yetu.
Wacha ndoa yangu.
wewe.
Usikuje kutuharibia amani
Wacha hiyo mchezo uko na
Wacha na ndoa yangu.
yetu.
Utoke kwa ndoa yangu.
wewe. Unaharibu ndoa ya wenyewe kwa nini?
Mbona unachezea ndoa yangu?
Wewe mwenyewe ndio uliacha hiyo ndoa.
Huyu mzee itabidi akuje nyumbani aongee na wazazi,
Mimi nilikutoa.
Nani?
Wagani?
wakuje wanikujie na nikae kwa ndoa yangu.
Nani?
Na wewe itabidi ufunge virago uende.
Nani? Wewe. Nitakushambulia vibaya sana wewe.
So
Either uende kwa bwana yako ama uende kwenyu.
yes.
Hiyo ni mambo mawili. Hiyo nimekupea. Hiyo ukae ukijua unaenda. Utoke kwa bwana yangu.
Mzee akuja ongea na wazazi wako akuchukue mrudi.
Na nirudi kwangu.
Hiyo iliisha.
Ndiye atapona na mtoto atapona, mtoto atakuwa na
Kimila haiwezi kubali. Kimila haiwezi kubali.
Okay.
itabidi.
Not unless sasa mimi nikufe.
Ah, okay.
Uwezi kufa. Mimi nikirudi kwako.
Hiyo ndio tu final penalty.
Mimi nikirudi kwako na nirudi na mtoto.
So sasa niulize, kama ingekuwa ni mulikosana akatoka akaenda, wewe kumwendea ingekuwa sawa.
Ingekuwa rahisi.
Yes.
Hata saa hii tungewaambia watu wale wako hapa tokee.
Tu kukosana.
Yes.
Lakini juu yeye alienda na akaingia, hatukuwa tumekosana.
Na hamkukuwa mumekosana. Akaenda kuingia kwa ndoa ingine
Halafu
Si kuenda kuingia.
bila knowledge yako.
Ni vile walisema
bila kujua, nilikuja kugundua baadaye,
Yes.
wataniombea huyo mtu
Yeah.
kumbe anaozwa kwa mwanaume ako na pesa kuliko mimi.
mwenye ako na pesa.
Yeah.
Hapana, huyu mzee nimemtunza.
Wakadharau sana, wakani ndugu zake walikuwa wananifukuza kama umbwa
Ona vile anafanana. Juu nilikuwa nampikia.
Hii mambo ya kupika kupika kupika, unashinda umeongea
kwao kwa boma yao.
Yeah.
mambo ya kupika pika.
Juu saa hiyo anakaaje?
Sasa unataka nini?
Na alikuwa na kitambi.
Unakuja kufanya nini?
Saa hiyo ona vile anakaa.
Si ni kimila.
Si kimila.
Unajua vizuri vizuri hata huyu mtoto wetu wa kwanza Mutua atakufa. Mutua atakufa hivi karibuni.
Wewe kama unataka upone.
Na ikiua Mutua ni mimi alafu kababa.
Wewe ndio kama unataka upone.
Na yeye pia atakuwa kwa hiyo laini.
Na yeye atakuwa kwa laini hii
Wewe kama unataka
Okay.
ndio wa mwisho.
upone, wewe kama unataka upone na mtoto apone, ukuje kwetu kwa wazazi na ukuje uwaambie
Yeah.
Kwani nimekaa na wao siku ngapi?
umenikujia. Na mimi nirudi kwako, utakuwa na amani na mtoto atapona, hatakuwa na ugonjwa.
Tumekaa vikao ngapi? Mimi nimechoka kukaa kwenu. Mimi sitawahi kaa kwenu.
Itabidi ukuje.
Mimi nimekosa kwenu.
Lakini huyu aende.
Mimi niende wapi?
Aende.
Ngo, hutawahi niona.
Sijui ulimuokota wapi huyu mtu.
Mimi niende wapi?
Wewe
Sijui ulimuokota wapi huyu mtu.
Mimi niende wapi? Mimi niende wapi?
Huyu ulimuokota wapi?
wachana na bibi yangu.
Huyu hakuna cha bibi, mimi ndio bibi yako kabisa.
Sasa niulize Violet, kwa sababu wewe ni kama una frustrate hii familia, si mshaachana 3 years.
Yeah.
Kwa nini bado unatuma watu kwa huyu? Kwa nini unataka atoke kwake?
Atoke juu najaribu kumwambia na mdomo wangu hataki kutoka. Lakini sasa nimeamua kumtumia watu atoke, na kama asikii tutakuja kumtoa kwa cha
Atatokaje kwa inanishaoa?
Mutakuja kama mzee wa boma mwenyewe ndiye amesema hakutaki.
lazima.
Sasa unaingia kwa hiyo boma aje?
Lakini wewe ndio mbaya.
Dominic, na wewe naye unijengee nyumba yangu.
Wewe ndio unaharibu ndoa.
Unijengee nyumba yangu. Mimi sitaki kukaa kwa hii nyumba ya huyu mwanamke.
Wewe usiwe na shida. Nitakujengea
Lakini kwa hiyo boma utaingia aje?
Unakaa kwa nini? Na kwa nini ulienda ukalala kwa nyumba yangu?
huyu, nitamjengea mpaka ngorofa. Ndio ujue ndio bibi yangu.
Mbona ukaenda ukalala kwa nyumba yangu?
Huyu namjengea mpaka ngorofa.
Mbona kama alikupenda, mbona
Okay.
Ndio huyu aelewe huyu ndio
hakujengea?
Atajenga.
bibi yangu.
Mbona
Atajenga. Na wewe ulitoka.
Hii huyu ndio kusema kwangu.
na si ungekuja kujenge?
Mimi najua kuvumilia.
Huyu ndio mama safi.
Na si
Najua kuvumilia ndio kwa sababu niko.
hujui kwa sababu ungekuwa wa
Huyu
Wewe miaka 22 alafu unatoka.
kuvumilia, ungekuwa umevumilia huyo bwana wa mwisho.
Unatoka miaka 5.
Huyo bwana wa kwanza huyo ndio ungevumilia. Mbona ulitoka huko kukuja kwa huyu? Hiyo ndio kuvumilia.
nasema hivi,
Nilivumilia.
Kama ungekuwa umevumilia ungekuwa kwa bwana wako.
wazazi wangu, ndugu zangu, watu wa hii area yote wanatambua huyu ndio my wife.
Yes.
Okay.
Yes.
Yes.
Okay.
Amekuja kuharibu.
Wamesema huyu ndio watazika kwa hii mboma.
Thank you.
Okay.
Huyo ndio ni kuharibu.
Huyu alienda kuleta laana, hawezi kubali
Ni kuharibu, anaharibu. Ni kuharibu.
So huyu wamemkataa saa hizi.
kabisa.
Na laana ya kwao.
Lakini walikuwa wanampenda kitambo.
Walikuwa wanampenda, alikuwa bibi ya mtoto yao wa
Na kuharibu. Ni kuharibu.
Yeah.
Anaharibu kabisa.
kwanza.
Huyo anaharibu.
Lakini vile vile vitu alienda kufanya.
Anaharibu.
Sasa
Hawezi mkubali tena.
Itabidi utoke kwa ndoa yangu.
sikimira.
Sitoki, sitoki,
Uende utoke kwa ndoa
Wewe wacha maneno yako
sitoki,
yangu.
mbaya.
sitoki, sitoki.
Utoke kwa ndoa yangu. Utoke.
Hakuna ndoa yako hapa.
Uende ndoa yako hiyo ya kwanza.
Ndoa yako iliisha wakati ulienda kuua.
My life is iko at risk.
Mbona ulitoka huko?
Yeah.
Mbona ulitoka huko?
Your life is at risk.
Mbona?
My life is unasikia ikisema watu wanatumwa na unasikia ikisema nini atakuja kuningoa.
Yes. Si watu wanatumwa.
Unaningoa aje?
Tutakung'oa.
Eh? My life is at risk.
Kwa sababu ni kama hutaki kutoka hapo, tutakung'oa cha lazima utoke kwa hiyo ndoa yangu.
Sitoki. Ndoa gani?
Kama unataka ndoa yako urudi kwa hiyo ya baba ya watoto wako.
Okay.
Ndoa gani?
Mbona ulitoka huko?
Huko tuliachana.
Na mimi,
Tuliachana. Wewe umemwona akikuja kunifuata?
for your information.
Umeona akikuja kunifuata?
Tabia yako ni mbaya.
For your information.
Wewe ndio tabia.
Juu ya tabia yako ni mbaya.
Unasikia? For your information.
Utazaaje huko watoto na ukuje kwa hii ndoa tena unataka kuzaa?
Mimi nishaandika talaka.
Wewe umeacha hadi watoto.
For your information, mimi nishaandika talaka.
Utazaa. Wacha nikwambie utazaa.
Nitazaa.
Tumetalakiana.
Utazaa. Wale wamekutosha.
Okay.
Wale wamekutosha.
Umesikia? Umesikia FYI 411 ya sahi? Umefanya nini?
Talaka umeandika.
Umefanya nini?
Nimemwandikia talaka tayari.
Thank you.
Okay.
Tayari talaka nishamwandikia.
Na hata uandike, lazima
411 ya sahi, breaking
Hatuko
utanitafuta.
news.
pamoja.
Lazima utanitafuta.
Breaking news.
Yeah.
Hata uandike
Oh.
Nikatafutie nini?
ukose kuandika, utanitafuta.
Kwani nini uko nayo?
Anakutafutia nini?
Hatuwezi lala na wewe, hatuwezi kaa pamoja, nitakutafutia nini?
Usiponita hata kama utani, hata kama utani, hata kama sitalala na wewe.
Wewe ni mchawi, kwenda, toka, enda kabisa
Ebu unichukue
Watu
una huko
uniweke kwa nyumba
wanakufa na
kwenu
yangu, ulale kwa nyumba
hawaoni.
Una hakuna.
yangu na mimi mradi mimi nimerudi.
Hey.
Na niishi.
Ati umesema nini?
Aya.
Akuje kwetu anichukue, anirudishe kwangu, hata kama tutalala na yeye.
Ona huyu. Kwani umelaaniwa?
Hebu twende tulale uone kama utatoa sperms.
Kwani wewe ushakuwa wazimu?
Twende.
Aya.
Hey, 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 hey.
Twende uone.
Hey.
Twende.
Domi anarudi na mimi
Ona.
Huyu utoangi, si huyu utoangi.
natoka. Anarudi na mimi natoka.
Si huyu utoangi sperms. Twende saa hii uone.
Eh.
Iko.
Hata anajua saa hii
Iko.
Ukilala na yeye iko itatoka.
Iko itatoka tena mingi sana.
tukipata saa hii naye kwa kitanda, siamuki hapo.
Mingi sana.
Unakufa hivyo.
Nakufa.
Okay.
Huwezi kufa ndio
Natolewa.
Huyu anataka kukuua.
utarudi strong.
Nataka kunimaliza huyu.
Utarudi strong, utakufa, ndio utafufuka.
We, mimi hata saa hii nimeanza kukuongopa.
Mpaka hata mtoto atapona.
Uko na nia.
Okay.
Mimi hata nimeanza
Watapona.
So akirudi, mkirudi wewe na yeye sperms zinatoka.
kukuongopa we.
Vizuri sana tena mingi.
Lakini akiwa na huyu asingoje, asitarajie.
Hawezi. Itakauka, atangoja sana.
Mimi hata namuongopa huyu.
Yeah.
Atangoja.
Sitaki maneno yako.
Nakwambia urudi kwako.
Sirudi.
Utangoja sana sperm sitoki na sitoki.
Okay. So hapa hakuna mbegu itapandwa.
Lakini huyu saa hii hakuna, anajisumbua, arudi kwake huko penye aliwacha
Yeah.
Ushindwe na hiyo
Yeah.
Sasa
mapepo yako.
Urudi.
na sasa ukifanya hivyo,
Ushindwe na hiyo mapepo yako.
Urudi.
Ushindwe na hiyo mapepo yako.
Urudi.
Ushindwe nayo.
ukifanya hivyo tunaua mtua.
Eh?
Urudi.
Utolewe.
Kwani upendi huyu kijana yako?
Siwezi muua. Hebu turudiane sasa hivi uone vile atarudi strong.
Kwani upendi huyu mtoto yako? Siwezi kubali kimila.
Na atakuwa
Mimi nitakufa. Hatuwezi rudiana.
Yeah.
atapona kabisa.
Siwezi
Lakini yeye anasema ati ni sawa hata murudiane, alale kwa rumu yake, wewe ulale kwa rumu yako.
Gani?
hakuna kitu kama hiyo.
Mradi nimerudi.
Kimera imekataa. Hata akiingia kwa nyumba yangu saa hii, hata yeye atatoka akiwa hai.
Wewe utapona, mtoto atapona.
Huyu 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 huyu. Huyu huyu hawezi toka, hata yeye atakufa.
Utashangaa kwa nini amepona. Lakini kama
Okay.
Si ni nini anakujia kwetu kifo?
hujanirudisha,
Ni kama atataka kifo.
hakuna, utakaa tu hivyo.
Hatutaki matanga.
Si kuku kwetu tutaki matanga.
Utakaa hivyo.
Eh, hatutaki matanga.
Not unless mtajua vile mtafanya.
Ndio nakwambia utakaa hivyo.
Huyu ndio wife. Huyu ndio kusema.
Huyo si wife, arudi kwa bwana yake huyu.
Huyu ndio kusema.
Bwana yupi? Bwana yupi?
Aliwachana ni bwana yake.
Wewe umemwona kama amekuja kunitafuta?
Hakuna bwana yake hapa.
Umeona kama amekuja kunitafuta?
Huyu, alikutafuta.
Wapi?
Huyu anashinda kupigia simu.
Unless kama unapatananga na yeye huko nje. Wapi?
Unakatalia bwana kwa nini?
Wapi?
Kwa nini?
Wewe utasikia hivyo.
Huyu.
So according to you, bibi ni mwenye ametolewa mahari na wewe ushatolewa.
Ona.
So hata tukiongea hapa saizi wewe bado ndio bibi wa huyu mzee.
Nimeshatolewa, nimeshakula.
We hakuna kimila, hakuna.
Ndio, mimi ndio bibi yake kabisa.
Okay.
Mimi ndio najulikana na amenitolea mahali, kila mtu anajua mimi ni bibi yake.
Huwezi enda.
Nimeshakula mali yake.
Lakini si watu pia wanajua mliachana na ni wewe ulitoka kwa
Ona. Ni
Hatukuwachana,
ndoa yako.
yeye alitoka.
yeye ndiye anashinda akisema ati tumewachana juu amepata hii kinyangarika.
Alitoka huyu. Hata
Kinyangarika gani?
Hiki.
Na wewe utatoka miaka 3.
nilikuwa nasikia walikuwa karibu kupata mtoto.
Ati unakaa kwenyu miaka 3 surely.
Hiki ndio kinasumbua nyumba yangu.
Wakifanya nini?
Miaka 3.
Ati hiki kinamdanganya. Saa mzalie, mbona sikuzalie?
Nitazaa.
Hiyo miaka 3 saa kuzalie.
Hata nadhani ule mwanaume alikuwa anataka kuoa huyu hayuko sawa, hawezi zaa.
Okay.
Na ndio kutoka huko na mtoto.
Ako sawa. Ako sawa.
Kwangu ametoka na
Okay.
Wewe huyu ndio utaona kama
wangapi?
Watatu.
atakuzalia.
Wangu ametoka na watatu.
Yes.
Huko hata kamoja ng'oo.
Mimi ni kamili.
Sasa anataka kurudi na hatuwezi patana na yeye.
Na hiyo miaka 3, na hiyo miaka 3 mbona hujazalisha huyu? Mbona hajazaa?
Si ni mahali, tunataka mrudishe mahali.
Mahali iko lakini ilikuja lakini hakuna, iliisha.
Wakirudisha mahali mwezi mmoja utapata hapa imejaa.
Iliisha. Wewe ukitaka amani na
Yeah.
Utapata imejaza.
mtoto nirudishe, tutakuwa na amani.
Hakuna kurudi, kimila ilikataa kitambo.
Lazima itabidi
Huwezi rudi.
Mimi huyu mwanamke
Sasa
Hivyo vyote vile.
ananisinya. Mimi ananisinya hata sijui kwa nini niko hapa by the way.
itabidi unirudishe.
Huh?
hautaki kudeal na yeye.
Ah, it's too much.
Yeah.
Ah, ah.
Itabidi unirudishe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Itabidi
Hii ni ah, ah.
Hakuna kurudi.
ndio ukuwe na amani na mtoto atapona,
Maneno iliisha kitambo.
Amesha fix mind yake, amesha fix mind yake, lazima arudi.
atakuwa
Lazima arudi. Hii watu wakufe, watu wakose kukufa, mzee wake akufe ama mtoto akufe ama watu wako wakufe.
lazima hawezi,
Yeye tu anataka kurudi.
Anataka tu arudi kwa
Hataki
lazima
boma.
kusuluhisha
atanirudisha.
Hataki kusuluhisha maneno.
mambo.
Mahali
Eh?
Saa yote ni aibu.
wameshakula, wewe hujatolewa mahali, unalilia nini hapa?
Yaani hata nikipita hapa kwa duka, unaona watu wananionyeshana na mdomo hivi.
Nitatolewa ndio kwa sababu hiyo inafaa irudi. Hata una mali ya kuweka kichwa.
Ana hawezi ni point ile aibu huyo ameniweka.
Wanasema kwa nini uliniwacha?
Okay.
Sasa nashangaa. Kwa nini nini niko nayo?
Wanaonyeshananga kwa nini uliniwacha?
Ni nini niko nayo wanaume hao wengine hawana?
Na umeshatoa hadi mpaka mahali.
Si utafute mwanaume mwingine.
Umechukua kinyangarika kingine umeweka kwa nyumba yangu.
Si ni lazima mimi.
Si umjenge.
Gani?
Mbona ukamweka kwa nyumba yangu?
Mimi hapana, kwako hapana.
Mbona ukamweka kwa nyumba yangu? Si umjenge.
Tulitoka kama tushatokana.
Atoka kwa nyumba yangu mimi nataka kurudi.
Boma ni ya Dominic, boma si yako. Boma ni ya
Lakini utoka kwa
Yeah.
wewe, si ulitoka kwenyu ukakuja hapo na
si uende,
Na ulipata nyumba.
tena ukatoa tena miguu ukaenda.
si ulimpenda.
Eh?
Hakuna nyumba ulijenga, ulipata nyumba hapo.
Si kujenga, lakini ulijengea kama bibi yako mkubwa.
Mambo yako kwangu iliisha.
Okay.
Huwezi kubalika wazazi, shosho, hata watoto wale wadogo wanajua ukweli.
Sasa wewe kuja nyumbani, kuja nyumbani,
Wakilelewa wakikuwa wadogo hivi wanaambiwa maneno, wanaitwa na shosho na kuka.
Yes. Yes.
Wanaambiwa in case mtu aende aolewe na aende kwa mboma nyingine, hawezi rudi kwa hii mboma.
So wanafunzwa traditions zenyu mkiwa wadogo sana.
Hiyo transition wakiwa dogo.
Okay.
Na ndio sasa hata kukue aje
Lakini hata kama amefunza wanajua
Yes.
huyu msichana, huyu mama siwezi lala na yeye.
Sasa huyu mama vile anatenda hivi unataka
Hauwezi.
Siwezi.
kuniambia ajui mila.
Hiyo ni kifo.
Hiyo ni kifo direct.
Hata kama utalala mimi lazima utanirudisha,
Not unless nataka nikufe leo, nitaenda nilale na yeye saa hii.
Yeah.
lakini utakuwa sawa,
Hii jua haiwezi ingia pale.
Suicide. Suicide.
utakuwa sawa,
Ni kama kujifanya suicide.
Yeah. Na wewe hutaki hiyo.
utakuwa sawa.
Mimi niko na wife.
You have a long life to live.
Lakini itafika dakika ya mwisho utataka, utanirudisha kwangu na utapona na mtoto atapona na maisha itaendelea sawa.
Niko na wife. Kiluka yetu kama hujui kimera yetu, sasa tutarudi ikuwe sawa aje?
Lakini ukiendelea kukaa na hii malaya huwezi pona.
Haya. Unaita bibi yangu malaya?
Huyu ni malaya.
Unaita bibi yangu malaya wewe?
Huyu ni malaya.
Unajua naweza kukuchapa makofi saa hii.
Kwa nini ulimtoa wapi? Wewe ni mzee wangu, huwezi, huwezi, huwezi.
Wewe unajua naweza kukuta makofi saa hii. Wewe ndio malaya juu ulienda ukatuacha.
Huyu ni malaya, mbona sikuzalia?
Nani malaya unaita nani malaya?
Wewe mbona
Unaita nani?
Haya, ui. Hebu mwache tafadhali.
Unaita nani malaya? Unaita nani malaya?
Mzee, kuja uchukue mke wako.
Unaita nani? Unaita nani malaya? Mimi unaniita
Wewe
Mzee, chukua mke wako.
malaya?
wacha, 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 wacha.
Chukua mke wako.
Baby wacha.
Chukua mke wako mzee.
wapi?
Unaniita nani malaya?
Wewe malaya.
Wachana na huyu.
Unaniita na mimi malaya? Unajua penye nilitolewa?
Wacha wewe kwenda huko. Wewe kwenda huko.
Huyu ni malaya, mbona sikuzalia?
Unaniita malaya kwa nini?
Mbona unapiga bibi ya
Huyu ni malaya.
Uko sawa?
wale watu
Huyu
Unaniita mimi malaya?
wengine?
Okay.
huyu ni malaya kabisa.
Hapa ndio ulikuwa unanileta kwa hizi vitu. Hii ndio vitu yenye ulikuwa unaniletea.
Anaharibu ndoa.
Wewe si kukuletea kwa hizi vitu. Huyu ulimpata hapo.
Wewe unaharibu
Dominic, hii ndio vitu yenye ulikuwa unaniletea.
Ulimpata hapo.
wewe
Wewe. Wachana na vitu.
Unaleta hapa nikuje nitusiwe.
Tena ujue Vita ni sheria. Utafungwa wewe.
Wewe ndio utafungwa.
Mimi nimepigana.
Wewe ndio utafungwa.
Utafungwa sana. Wacha kupiga bibi za
Napigana kwa haki yangu.
Haki gani?
gani?
Haki yenye ulijitoa wewe mwenyewe.
Haki ya mzee.
Wewe mwenyewe si ulijitoa?
Hakuna haki yako hapo.
Haki ya mzee.
Ulijitoa wewe mwenyewe.
Si kujitoa.
Haki gani? Si ubebe bana uende utembee na huko kwa barabara useme ati haki yangu, haki yangu.
Mimi sijui alikuzaa wapi. Ulikuwa unatangaza.
Haki yako gani?
Huyu ni haki yangu, huyu ni
Haki yako gani?
Hakuna, hakuna, hakuna.
mzee wangu.
Wewe acha
Mzee wako na utegene.
Wewe kuja.
kunishika. Unajua hata kunishika ni makosa.
Huyu.
Hatuwahi kuunguzana na wewe.
Wewe ni mzee wangu.
We, hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Hata fanyaje wewe ni mzee wangu.
Nataka
Hamfai hata kuguzana na yeye, hata kusalimiana.
Hata tunaguzana.
hapana, hiyo haikuruhusiwi.
Ah. Okay.
Tangu ashaenda kwa mwanaume mwingine kusalimiana hivyo hakuna.
Okay.
Hakuna.
Wewe ni mzee wangu.
Okay.
Sasa anataka kunimaliza.
Wewe ni mzee wangu.
Yeah.
Sisi tutafanyaje?
Huyu ataenda.
Naenda wapi?
Wewe una harass huyu mwanamke mwingine kwa nini?
Ataenda. Aende.
Mimi ndio nilikufukuza.
Yeye ndiye aliharibu boma yangu.
Mimi nilikufukuza.
Yaani aliharibu boma yake.
Anangoja mimi naenda, anakuja
Wewe.
Na ngoja unaenda aje?
nyuma.
Mimi
Wewe.
Aje.
nilikwambia utoke kwako.
Nakuonya wewe.
Wewe ndio utaenda.
Wewe ulienda huko ika backfire.
Nakuonya wewe.
Wewe ndio mzee wangu.
Wewe.
Hata unionye wewe ni mzee wangu.
Hakuna, tafuta wazee huko.
Wewe ni baba ya watoto wangu.
We, ukikuja kwetu hata leo nitakumaliza wewe.
Wewe ndio ni baba ya watoto wangu. Huyu ndiye ataenda.
Nitachukua panga wewe. Nitakukata shingo wewe.
Huyu.
Wewe nitakukata shingo wewe.
Nakwambia ukweli, huyu ataenda.
Haya, usikie hivyo.
Huyu.
Mimi sichezi na wewe.
Huyu. Upende usipopenda.
So hii miaka ambayo mumeachana huyu mke wako ambaye alienda amekuwa akikufrustrate.
Sana.
Yeah.
Hata anatuma watu huko kwao.
Yeah.
Ati saidiangi watoto. Ni saidiaji watoto wako kwa bwana mwingine.
So watu wa kwao wanataka bado uwasaidie na
Hawako kwa bwana mwingine.
Yeah, ati nitume pesa ya sukari, ati nitume pesa wanunue unga.
hamuyuko pamoja.
Hatuko pamoja.
Si watoto wako wanataka kukula.
Okay.
Si ni kuninyanyaza.
Lazima atume juu watoto wake.
Rudisha watoto. Ubaki kwenu.
Wapi?
Hakuna kurudi.
Watu hakuna kurudi.
Tunarudi wote. Tunarudi.
Anataka kuniua hata hawa wako na plani mbaya.
Juu wewe ndio utatoka.
Okay.
Ama hata kukodesha huko nyumba.
Kuambia arudi kwangu ni kukuja kuniua.
Nakodishe wapi?
Lakini kwangu toka.
Siendi.
Wewe.
Kwangu utatoka.
Nimekwambia siendi.
So bado mzee asaidiangi watoto?
Zaidi yangi.
Hatumi pesa?
Sina shida hata kutumana kila wakati.
Alituma tu hiyo wakati wa matanga hiyo ya kuka yangu nikaisha hivyo. Ukimwambia na kuambia sina pesa.
Okay.
Na nitafunza hadi watoto wakiwa kwa wenyewe.
Na ako na watoto wanataka kukula na kutaka kunywa.
Okay.
Watoto wako kwa wenyewe nitatunza aje?
Watoto wako?
Kwa wenyewe wako kwa shosho yake ama kwa wenyewe?
Hebu tumana kababa saa hii uone. Ni mbaonza.
Wapi?
Ni mbaonza saa hii.
Juu anamulisha na hao wenye utumi pesa.
Juu amekaa na huyu wife wangu.
Huyu wenye utumi pesa watakula nini?
Amekaa na huyu ni wife na nusu.
Leo leta hao,
Huyu
Si kama wewe.
ongeza hao kwangu, waongezee.
anawatesa, huyu anamtesa na huyu mimi ndampiga.
Uone vile saa hii
Utampiga, unanipigia nini?
Huyu aende atoke kwangu.
mtu
Siendi.
Utaenda.
wa saa hii anaweza kufa saa yote.
Wewe badala uangalie mtoto wako huyo mkubwa Mutua ni mgonjwa.
Ataenda.
Badala uangalie ushughulike huko unasema mambo sijui ya ati niende niende niende.
Atakuja kurudi.
Wewe tengeneza
Atakuja kurudi. Nye nye nye
Lazima nirudi ndio huyo mtoto
ya watoto.
nye unarudi kwa nani?
apone.
Wewe unafikiria kwetu?
Sasa haya, sasa mam, kwa sababu ni sawa wewe unataka kurudi kwako ushughulikie ndoa yako, si ni kweli? Na sisi hapa tunatakanga watu warudiane, lakini in this case mzee wako ama your ex husband ni kama mapenzi kwako imeisha,
Lazima ni kweli.
Kabisa.
si ni kweli?
Haiwezi isha.
Kabisa iliisha.
Ni huyu ndiye amemwekea madawa.
Hataki
Iliisha.
Mimi si madawa gani?
Ijaisha.
Madawa gani?
Huyu
Wewe
mkue
amemfunika na
ulijibeba.
pamoja.
madawa.
Na ndio unaona niko na
Madawa gani?
Huyu ndio
Ndio maana
unaona
anafanya.
huyu ndio
Madawa gani?
niko na sweetheart.
anafanya, ndio anamfuatafuata hivyo.
Wani niko na
Nani anamfuata?
Huyo
sweetheart wewe.
Lakini hiyo madawa, huyu
akitoka mnarudiana.
Hebu
akitoka tu huyu ataongea vizuri tena tutarudiana.
linganisha hii kitu na hii.
Okay.
Hebu linganisha hii kitu na hii.
Hata atakuja kunichukua. Hakuna.
Wewe utachukua gani?
Hakuna hii yenye imezeeka hii.
Ai ai ai.
Imezeeka wapi?
Hii imezeeka mara.
We.
Imezeeka na bado nimependwa na bado niko na
Hii
Bas,
dignity yangu, bado naishi hapo kwa na hapo ndio nitaishi.
imezeeka. Hii
Mami sab.
Wewe ulienda ukakatalika huko.
si kukatalika.
Na mimi basi vile tu umesema nilitoka huko nikakuja hapa nimekubalika.
Ni mimi mwenyewe nilikataa. Juu niliwa mimi si kukatalika. Mimi mwenyewe nilikataa nikasema niko na mzee wangu, narudi kwa mzee wangu penye baba watoto wako.
Hakuna. Hata huyo mwanaume alisaidika.
Ndio maana.
Sasa what we are going to do, producer nataka unisaidie na simu ya Violet kwa sababu Violet, first of all, ni vizuri unataka kurudi kwako.
Alisaidika.
Lakini inasemekana wewe mwenyewe ndio ulitoka kwa ndoa yako, hakuna mtu alikufukuza, haukukuwa umekosana na mzee wako, ulichukua watoto wawili ukaenda na ukakaa huko miezi sijui 5 miezi 6.
Sikuwa nimekosana. Baba kabaki na babake miezi 6.
Haujaambia mzee wako nini inaendelea, haumwambii kwa nini haurudi nyumbani.
Yeye ndiye angenifuata.
Yeye mwenyewe kufanya utafiti wake anapata kumbe ulikuwa unaenda kuoleka kwa mzee
Ameoleka
Si
mwingine.
kwa tajiri.
kuoleka.
Akaongeleshwa vibaya na familia yako.
Si
Brother zake.
Na sasa yeye akaamua aendelee na maisha.
ni vile wale wazazi wangu walitaka wanipeleka.
Sasa hizi unataka kurudi after umemu heartbreak na yeye asha move on.
Nisha move on.
Mimi nataka kurudi kwa sababu mimi nataka kurudi kwa sababu ya dini ya watoto wangu, alafu
Tufungulie simu yako.
We.
Fungua simu yako. Just open your phone. I'm going to go through your phone pole pole. Songa hapa. Tutaanza na call logs. Nione unaongea na kina nani?
Hamjua mimi nikirudi nyumbani nataka nyumba yangu.
aende ujengewe utoke kwa yangu.
Wacha kutuharibia nyumba.
Wewe Ndio unaharibu. Wewe ndio
Haya.
Hiyo itabomolewa.
kutenganisha.
Sasa nataka tu concentrate hapa kidogo, ninakuuliza hawa ni kina nani unaniambia? Niko kwa call logs zako. Naona kuna mtu anajiita Mama Sylvia. Mama Sylvia ni nani?
Sister mamangu.
Sister ya mamako. Okay. Naona kuko na mtu anajiita Uncle Nebuchadnezzar. Huyo ni ya mjomba wako. Naona kuko na mam. Huyo ni mzazi wako.
Hiyo ni mzazi wangu.
Okay. Hao ndo watu unaongea nao sana kwa simu. Okay. Sawa. Taingia kwa messages. Haya, naona kuna Safaricom, M-Pesa, Safaricom, Mom, I tried to call you.
Yes.
Kenya Power. Uko na WhatsApp? Okay. I'm going to look for your WhatsApp. Nione unaongea na kina nani hapo.
Pole mama. Pole mama. Utapoa.
Ataenda.
Mimi sikujua ulikuwa unanileta kwa hizi maaibu.
Huyo ataenda.
Pole mama.
Atoka kwa nyumba yangu.
Pole tu sana. Mambo itakuwa mzuri.
Ama mjenge huko. Atoka kwa nyumba yangu.
Hata nikijengewa hutarudi hapo kwa hiyo boma.
Nitarudi.
Hata wazee walishaamua.
Hiyo ninarudi.
Sasa wewe utarudi italipwa.
Sasa umelipiwa mali. Iwezi.
Mimi ni wakuvumilia, si kama wewe.
Kama wazee washaamua atazikwa hapo,
Kama wazee washaamua.
Hawezi.
wewe atakataa kama nani?
Unazikaje bila mahali?
Wewe kwenda huko.
Na maisha ya siku hizi mahali ndio kusema.
Si hatutaki kufa mapema. Sisi hatutaki kufa mapema, unakuja kutuua.
Ukipelekewa mahali wewe ni umetawala hiyo boma.
Mahari ni nini? Bora nimependwa. Sasa haja gani ulipiwe mahari?
Kupendwa na mahali hujapelekwa.
Haja gani ulipiwe mahari na upendwi?
Alafu
Afadhali nilipiwa mahali.
Hakuna haja basi hata nilipiwe mahari, hakuna haja nilipenda lakini niishi kwa ndoa na amani.
Hiyo mahali iko na mambo mingi, imeshikilia watoto, imenishikilia.
alafu.
Na wewe
Haya. So, naona hapa hivi kuko na kuna hiyo group ya The Late Isaac Contributions. Huyo ni nani? Ni mtu wa familia alikuwa ameaga.
alikuwa ameaga.
Si ndio wale walikuwa wa kwanza ndio tulienda kuzika.
Okay.
Anauaua watu,
Mm.
So hizi magroups zenye naona hapa hivi za mazishi ni hizo.
anatuharibia pesa.
Ni hizo hawa watu wa huko kwao.
Okay.
Hata brother yake mmoja alienda. Na sisi.
Hadi brother yako alikufa kwa sababu ya hii mambo.
Yeah.
Na kwa nini you are not doing anything about it as a family? Kwa sababu kama unapoteza hadi ndugu, sio ni serious.
Sasa saa hii iwezi nini, iwezi kamilika juu ya hiyo mali. Sasa tu mzee akitaka amani anirudishe kwa boma, mi nikae na watoto wangu, atapona na mtoto pia, mtoto
Yeah.
Je.
atapona. Hiyo shida zote zitaisha.
Okay.
Mshaona mtu kama hii duniani?
Simutengeneze WhatsApp group ya kuchanga mahari irudishwe.
Hizo shida zote zitaisha.
Vile tulitengeneza hii ya mati,
Bila mnachanga ya mazishi ndio mchange ya mahari irudi.
wanunue warudishe hii mambo ishe.
Hakuna mahali yenye narudishwa juu ilikuliwa nikadini na
Watu watakufa mpaka lini?
Okay.
mahali ichangu wangu.
So,
Sasa nataka kwa sababu naona hapa hivi unaongea sana na watu wa familia yako most of the time. Na naona hapa pia kuna conversations ambazo unaongea na mzazi wako. Your mom. Naona namuona hapa kwa profile. Huyo ndo mzazi wake.
ndio huyu.
Okay. Sawa, I will read a few conversations here kati ya wewe na mzazi wako. Nione mnasema aje. Naona kuna some recent chats. Wewe una text mama yako unamwambia, "Mom, vijana wananisumbua, wanataka kuenda kwa baba yao." Au ni watoto wako?
Ni watoto wangu
Wanataka kuenda kwa baba yao.
Kinamutua.
wanataka baba yao.
Okay. Na ndio maana wewe unataka kurudi.
Unaona?
Okay.
Wanashida wakisumbua, wanataka home.
Huyu mtu ako na shida sana huyu.
Okay.
Mpaka watoto ndio wanaamulia yeye. Haya.
Mamako anajibu hapa anasema ati sasa hawa watoto tuwafanye aje? Wewe umeongea na baba yao.
Ukamjibu hapo ukamwambia mwisho niliongea na yeye wakati wa mazishi ya kuha. Okay. Mama yako akamwambia, akakutext akasema hapa bado ako na kiburi tu. Mama yako anaongea aje kuhusu mzee?
Aya. Kuhusu imagine.
Heshima walishavunja. Kama siku ile walienda akagongwa teke huko.
Imagine.
Aha.
Hadi mama
Sasa hakuna heshima, hawamuheshimu.
Si
Okay.
Sasa wewe unataka
heshima, ni kiburi
imagine
ukae na kiburi gani?
anakuanga nayo.
mama yako
Anakuanga na kiburi
Anakuanga na kiburi.
ananiongelelea hivyo.
sana, akifika hapa anajifanya yeye ndiye anajua.
Imagine imagine mama ya huyu
Songa hapa kidogo.
Ndio maana wanamuonyesha hivyo madharau.
ananiongelea hivyo. Aya.
Hiyo madharau
Huyu mtu
Nisonge.
yake hiyo ndio inafanya.
amejua amerogwa na nani?
Sasa mzee wako kama asipoheshimiwa kwenyu.
Okay. So ati mama yako anakuuliza ati bado ako na kiburi tu, so wanakuongelelea vibaya
Si ndio hiyo nasikia.
Hiyo yako hiyo.
na anataka kurudi kwako. Ukamjibu mama yako ukamwambia ni huyo mama ako na yeye anampea
Ona.
Huyu mama gani ako na
kiburi, lakini hajui kenye
Mshosho.
Kikoza nitakugonga saa hii.
itamkuta.
Huyu mama atoke.
Wewe. Hiyo maneno uko na
Huyu mama.
ni kitu gani yenye unasema ati itanikuta?
Kwani uko na miaka ngapi wewe? Ndio ukuje ukuolekea.
Mimi miaka yangu, mimi sisi ni watu wazima,
kwani miaka yako
Hapana.
mature people wenye wamekutana
itafanya nini kwako?
Hiyo ni miaka ngapi?
tukiwa mature.
Miaka inafanya nini kwa huyu?
Wewe miaka yako naye ulitoka nayo kwa nyumba yako kwa nini?
Atoke.
Mpaka wanakontroliwa na watoto.
Si kutoka kwa nyumba yangu. Si kutoka kwa nyumba.
Mpaka
Nilienda kutembea.
Ulitoka mpaka watoto ndio wanakukumbusha, mami nafaa tuende kwa dadi.
wanakontroliwa na watoto.
Hata huna haya.
Hana adabu.
Wanajua huku si kwetu.
Bado umekaa kwenyu tunapika ugali kwa nyumba yenyu.
Hana aibu.
Wanajua huku si kwetu, ndio maana wananiambia tuende kwa baba yake, na baba yake ndiye ameoa malaya huku.
Mbona hukurudi one week after kutoka kwenyu? After one week vile ulitoka kwako, mbona hukurudi?
Ati ameoa malaya, malaya gani huyu?
Mala ya Domi, Domi.
Haya. Wacha matusi wewe.
Huyu
Wewe acha matusi wewe.
Huyu.
atoke.
Domi, Domi.
Aya, nataka niendelee na hizi
Nitakubomoa saa hii.
Domi.
conversation.
Huyu atoke.
Nitakubomoa saa hii.
Sasa hebu niulize, kwa sababu hapa wewe unaongea na mama yako na mnasengenya mzee na mnaongea kuhusu vibaya kuhusu huyu mama.
Haya.
Atoke.
Unasema hapa ati ni huyo mama ako na yeye anampea kiburi, lakini hajui kenye itamkuta. Na anakuuliza ni nini itamkuta.
Haya.
Mama yako hapa anajibu anasema huyo asikusumbue roho, kazi yake ni kidogo sana.
Wachawi.
Iya. Nifanye nini sasa?
Nilikutumia watu.
Msimushike sasa huyu, mnasema sasa huyu.
Mimi.
Hadi nafanywa nini?
Wewe. Mimi.
Unanitumia watu.
Mimi ndio ni kibarua yako ni kidogo.
Wewe ndio umechukua yeye umeweka kwa nyumba.
Sasa mimi ndio unataka
Leo itakukata panga wewe.
Utoke.
Leo lazima
mimi ndio unataka kufanya
Utoke. Si
itakukata.
shughuli yangu.
nilikutumia watu ukakataa kutoka.
Ngoja, ngoja. Wewe una text hapa mzazi wako unasema na hata sioni dalili ya Dominic kuenda ama kusikia fununu yeye ni mgonjwa. Kuenda wapi? Na kwa nini unasema usikii fununu ya yeye ni mgonjwa?
Kwenda wapi? Kwenda wapi?
Mama yako hapa akajibu akasema kama Mutua ako hali mbaya, Mutua ni mtoto wenyu,
Domi.
Wa kwanza.
kama Mutua ako hali mbaya hivi, wewe jua babake anakaribia kaburini.
Wow.
Jesus Christ.
No wonder. No wonder alikuwa anaongea akiwa mjasiri kwa sababu alikuwa anajua.
Haya.
Na unajua kusema ukweli Dominic health yake si mzuri.
Haya. Hadi niko karibu. Niko karibu.
Health ya Dominic si mzuri.
So, kwa nini inasemekana ati kama Mutua ako hali mbaya hivi, wewe jua babake anakaribia kaburini?
Mnaniongelea hivi vibaya hivi. Eh? Vibaya. Anakabilia.
Wewe ukamjibu hapo ukamwambia, lakini mam, naogopa mtoto wangu kuniacha, ni baba yake nataka aende, sio mtoto.
I said it. Na nilikuambia Domi, nilikuambia.
Mamako akakwambia Kamaliza alisema, Kamaliza ni mtu, Kamaliza alisema utoe bone marrow ya mwisho kwa kijana tumpelekee, akikula hiyo maneno kwisha.
Nilikuambia. Ati? Oh my God.
Unatoa bone marrow kwa mtoto wako?
Olelema.
Kamaliza ni nani?
Si uongee. Si uongee. Ulikuwa unaongea sana, mdomo umeweka huko juu unashinda umeongea. Si uongee saa hii.
Imeisha.
Mbona maneno imeenda wapi?
Songa hapa.
Si uongee.
Haya.
Si uongee, maneno imeenda wapi?
Wewe unataka kumaliza mzee wako?
Alikuwa anatoa fujo.
Alikuwa anatoa fujo hapa.
Haya, anasema.
Unataka kumaliza mzee wako?
Haya.
What are you doing here? Kwa nini mna text hapo ukimwambia ati lakini mam, naogopa mtoto wangu kuniacha, ni baba yake nataka aende sio mtoto. Mama yako anakuambia Kamaliza alisema utoe bone marrow ya mwisho kwa kijana tumpelekee, akikula hiyo maneno kwisha. Wewe unajibu. Mzee achana na yeye. Sitaki umuumize saa hii, mwache. Kuja chukua mzee wako.
Bwana anacheza na mimi wewe.
Chukua mzee wako.
Anacheza na mimi kwa nini? Unaniua mimi.
Si mzee yake ni wangu.
Unaniua mimi.
Huyu ni mzee wangu.
Huyu ni wangu.
Unaniua mimi wewe.
Wewe unanijua?
Domi, Domi wachana na yeye.
Wewe unanijua kweli?
Kuja hapa.
Domi, Domi, Domi wachana na yeye.
Wewe ni wangu.
Domi
Wewe
Ni wako na unamumaliza.
wachana na yeye. Hata labda amekatwa katwa na madawa, ukimguza wachana na yeye.
Nirithi mali.
Ati urithi mali. Unamuua urithi mali.
unadili mali ya nani?
Nataka kurithi mali.
Mali ni ya huyu.
Si yake.
Mali ni yangu sasa.
Mali ni ya huyu. Na ujue leo hata ukiniua mali itabaki ya huyu.
Atoe wapi? Si upeleke kwanza mali.
Hebu mzee sikia hapa.
Iwezi baki.
Ati huyu anajibu mama yake hapa anasema, unajua hizo madawa tunampeanga mtoto wake sasa, tunampeanga alale before tutoe bone marrow, huwa zinamuumiza.
Hey.
Mama yake anasema, nimesema bado raundi ya mwisho tumalize na mtoto atakuwa normal.
Hahurumii mtoto.
Ai.
Huyu anajibu anasema sawa mam.
Wait, Domi, Domi, Domi. Domi, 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 Domi. Domi. Domi tafadhali. Unaona? Hii ndio unaona, hii ndio ulikuwa unataka. This is what you wanted.
Rudi kwako.
Hii ndio chenye ulikuwa unataka.
Rudi kwako.
Hii ndio chenye ulikuwa Domi. Domi amu. Domi pole. Hii ndio chenye ulikuwa unataka. Are you happy now?
Mali ni yangu.
Mali gani? Mali gani?
Yenye umekuja kurithi.
Hata ungejua ungemmaliza kama bila kujua.
Hiyo ni mali yangu.
Mzee uko sawa? Unahisi nini?
Sasa naishiwa na nguvu.
Unaishiwa na nguvu?
Sijui nikufe leo ama tayari kutafanya namna gani? Mbona mwanamke ananiua mkiona? Huyu ni mwanamke, huyu ni shetani.
Ndio maana tuko hapa.
Simuue yeye kabla nikufe.
Wewe mwanamke wako kwa nyumba.
Ndio maana tuko hapa mzee kukusaidia.
Wewe wacha wakati nitapata nguvu utaniona wewe mimi ni nani bwana.
Hata umeharibu zaidi.
Unataka kunimaliza mchana kwa nini? Ati amesema soma tena.
Amesema hapo ati anatoa bone marrow ya mtoto, wanapelekea mtu ambaye anaitwa Kamaliza,
Hey.
Aya, kamaliza ni nani?
anakunywa, alafu wewe unagonjeka.
Kai,
Wanataka kukuua.
Domi, Domi pole.
unaweza kujitonga na hii mimi saa hii nikufe nimwachie.
Pole, pole.
Kama ni mfamilia anataka. Mbona ananiua? Na nilikuwa nimempenda, nilikuwa nimemchukua kwa mama bibi yangu, nilimpatia roho yangu yote.
Ulinikataa.
Mbona sasa leo anataka kuniua? Huyu si mtu, huyu ni shetani. Aondoka mbele yangu kabisa. Nisiamke hapa nimpate. Huyu si mtu.
Mzee pole.
Pole Domi. Pole.
Uko na nguvu ya kusimama?
Nishike mkono.
Pole mzee.
Asante.
Wewe ndio unasababisha hiyo mambo.
Mimi nimeenda
Wewe.
Wewe na mama yako mnafanya nini?
kwa mganga. Mimi nimeenda kwa mganga.
Wewe ndio ulifanya.
Mimi nimeenda kwa mganga.
Ndio umekuja kuingilia ndoa yangu, hutaki kutoka kwa nyumba yangu.
Hata sitaki kuongea na yeye.
So umekuwa ukifanyia nini mtoto wako?
Hata kuongelesha yeye.
Nilikuwa nataka nimtolee damu huyo.
Unatoa bone marrow ya mtoto wako?
Ai.
Nani anakunywa? Nimesikia huyu mtu anaitwa Kamaliza.
Unasema hivyo tena.
Kamaliza ni nani?
Mganga.
Ni mganga.
Si uongee na nguvu vile ulikuwa unaongea saa ile. Mganga. Si uongee na sauti. Toa sauti.
Kwa nini mnapeleka nini kwa
Wewe ndio ulikuwa unafanya.
Mimi nimefanya nini?
mganga? Unataka kuua mzee wako?
Jo.
Moyo unasema unataka kurudi kwake.
Imagine, imagine.
Ndarudi.
Huyu anataka kuniua.
Kwa nini unataka kumuua?
Anajua hata akirudi hatuwezi lala na yeye, anajua huyu.
Nirudi mali.
Uchukue mali yake.
Nibaki kwa watoto wake.
Oh, ibaki kwa watoto wake. So you are doing this for your children. You are doing this for your children na wewe ndio unaenda ku nini?
Huyu mwanamke asiridhi.
Sasa ndio umeharibu.
Sitaki aridhi.
Umeharibu kabisa.
Na unafanya hii kitu na mzazi wako.
Afadhali yeye ndiye ananielekeza.
Yeye ndiye anakuelekeza. Yaani hao wazazi wako, because we respect parents so much, but hao wazazi wako wamekutoa kwa ndoa yako, sasa saizi unapelekwa kwa waganga.
Si Wanjiku, si unajua baba yake alishakufa, which means mama yake aliua huyo mzee.
Wanamtuma kuja kuua.
Haezi kuwa huyo mama haezi kuwa anafanya kitu yenye hajawahi fanya.
Kwa hivyo walikuwa wanashirikiana watu wote wakikufa.
Hawezi.
Huyu si mtu mzuri. Wewe kama wewe unaweza kubali huyu mtu nirudiane na yeye? Sasa si unaona?
Yeah. Warudishe mahari yako.
Warudishe mahali yangu.
Muachane roho safi.
Full stop.
Mumwage hiyo damu, mukue clear, ikuwe ni kama mmefanya divorce, kila mtu aende njia zake. Si ni kweli?
Kivyake. Hata nikisikia ameolewa na muhindi mimi sitauliza.
Kwa sababu wewe hii mambo ya kuua mtu si mzuri.
Sasa yeye kama anataka apone,
Hata nikisikia ameolewa China siulizi swali.
Yeah.
anirudishe
Hakutaki, hakutaki.
na sasa anataka apone aje?
Tagi
Atapona kwa sababu si ni wewe ndio
ya mahali.
Tushajua ni ya waganga.
tunaona hapa unafanya.
Si tushajua ni mambo ya waganga.
Tutajua wewe ni mganga.
Itabidi
Mtoto wako anakuwa mgonjwa kwa sababu yako, na ndio maana unasimama hapa and you are very proud to say ati atakuwa sawa ukirudiana na
anirudishe nizae na watoto
Hata hana haya.
mzee.
Hai hai hai.
anirudishe nikae kwa
Hata hana haya.
Hata waongopi mtu watu wengine.
boma, atarudi sawa, atapona.
Na pia mtoto atapona, hatakuwa na hiyo shida.
Wewe familia yako, you are very greedy. That is what I am also learning right now.
Yes.
Huh? Mko just about the money, penye kuko na pesa ndo mnataka kuenda.
Hapana, mimi nilikataa hiyo ndoa.
Sasa kwa nini wewe utake kuua mzee ati kwa sababu ya hiyo pesa?
Siwezi muua.
Na si hapa naona unasema mnataka kumwangamiza.
Na hii inasema nini? Hii hapa mnasema nini?
Nilikuwa nataka huyu atoke.
Bado anakataa hadi yenye iko ina evidence iko.
Amesema yeye.
Atishie huyu atoke ndio nirudi kwa hiyo ndoa
Ama ni
Ni kama unaua,
yangu.
unamtishia na maisha yake ndio hiyo haiko sawa.
utarudi kwa nani? Na
Akinirudisha atarudi sawa, atapona mpaka mtoto.
wazee kwetu hawezi kubali yeye.
Mimi naye uniwezi.
Hata kuende aje, hawezi kubali huyu mwanamke.
Yeah.
Kwanza vile ushasikia hii yenye umeshasikia saa hii.
Yeah.
Na nataka hizi message unitumie kwa simu yangu.
Okay.
Ndio niende tukae chini na wao niwasomee.
Yes.
Ndio wajue kile kitu inaendelea hapa. Si mchezo.
Yeah.
Kama mtoto wao wa kwanza mimi ninamalizwa na huyu mwanamke.
Ana sacrifice mtoto.
Si ni makosa sana.
Sio ni sacrifice, ana sacrifice mtoto.
Watoto wa wenyewe. Anaweza kubali ule wake akufe. Mbona mimi anataka kuniua?
Na anatumia mtoto wenyu kukumaliza.
Na anatumia damu tu yangu.
Yes.
Ai.
Ati anatoa bone marrow ya mtoto.
Hadi niletewe.
Anapeana kwa mganga. Mganga anakunywa.
Ndio anaitwa Kamaliza. Ai.
Na ni mama yake anamuelekeza, sivyo ndiye anatuambia?
Mjue leo ndarudi kwa watu wangu.
Yeah.
Tunanua vipanga. Leo mapanga italia kwenu. Hata kwa huyo Kamaliza.
Sasa hakuna mapanga italia kwa mtu kwa sababu hiyo itakuwa ni police case.
Hana bahati.
Ni kweli? We are going to handle this thing kama tu venye umekuwa ukiongea na wazee. Lazima sasa hizo mikakati zikuwe put in place kwa sababu hatutakubali pia ukufe mzee kwa sababu ya hizi vitu anafanya.
Na watoto bado, yule mtoto mwingine bado mdogo.
Mimi hata nilikuwa nimeamua niende jela. Nikate mundu na ni mimi wanipeleke jela.
Sasa usiende jela kwa sababu umekuja hapa, acha tutashughulikia. Tutaenda hii polepole tujue njia ya kufuata. Angels, I'm going to cut this here, but we are not letting you go. Hizi messages ninatumia mzee na wewe tuna deal na wewe. Venye umeamua kudeal na mzee ukitaka kumumaliza hapa mkiwa na mama yako, we are also going to deal with your family. Okay? Because this is not okay. You cannot be greedy to that extent. Kama mtu anataka pesa ni aende afanye kazi atafute. Sio kukuja kuibia watu wengine. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.